A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo tunaita wadhaifu pancreas, yani namna gani kongosho inavyofanya kazi katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunasema pancreas ni moja ya kiungo miongoni mwa viungo vya mwanadamu vinapatikana au inapatikana pancreas ndani ya utumbo wa mwanadamu, nyuma ya utumbo wa mwanadamu, yani katika ule ule utumbo wa mwanadamu, lakini kwa nyuma huku upande wa mgongoni ndiko pancreas au kongosho inakopatikana. Zipo kazi nyingi sana za pancreas au zipo kazi nyingi sana za kongosho ndani ya mwili wa mwanadamu, kama vile kazi za pancreas au kazi za kongosho, mfano ni kusaidia kusaga vyakula na kuongeza mmeng'enyo wa vyakula vilivyoliwa na mwanadamu kwa njia ya kutoa homoni na enzyme. Kwa hiyo zile enzyme zinapotolewa na homoni zinapotolewa na kongosho zinapelekea kwenda kusaidia usagaji wa vyakula vilivyoliwa na mwanadamu, na hatimaye mwanadamu huyu akapata choo chake kilichokuwa kizuri kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo maumbile yake Muumba. Lakini pia kazi nyingine ya kongosho au pancreas tunasema ni kusaidia kuweka kiwango sawa cha sukari katika damu ya mwanadamu kwa njia ya kumwaga homoni yake ya insulin. Kwa hiyo kongosho inapotoa ile homoni yake ya insulin na kuimwaga, basi ile insulin huenda moja kwa moja kwenye mzunguko wa damu, na katika damu, kwa sababu itakuwa imekutana na sukari nyingi ambayo iliyosheheni ndani yake na pengine ikaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo insulin inafanya kazi ya kuipunguza ile sukari na kuacha kiwango kinachotakiwa katika mzunguko wa damu cha kiwango cha sukari katika hali ya namna hiyo. Kama jinsi ambavyo baadhi ya hormones zinavyosaidia baada ya kumwagwa na pancreas na kwenda kuondosha gesi katika tumbo la mwanadamu au katika utumbo wa mwanadamu na kuweza kutoa taarifa kwa utumbo kutoka kutaka kujua ni muda gani utumbo utamaliza kazi yake ya usagaji wa chakula ili kuwezesha pancreas au kuwezesha kongosho kutoa taarifa kwa mwanadamu ili apate hamu ya kula. Unaona kazi hiyo? Manake utumbo, yani kongosho, baada ya kuwa imeshamwaga zile homoni zake na enzyme zake, zinasaidia utumbo kuweza kusaga chakula kwa haraka na kwa wakati. Lakini pia zile hormones na enzyme zitaenda kusaidia utumbo wako uweze kuleta taarifa kwa kongosho kwamba sasa mimi nimeshamaliza kusaga chakula na katika utumbo wangu hakuna tena chakula kinachotakiwa kusagwa, na huyu mwanadamu kwa sasa anahitaji apate chakula kingine katika tumbo lake. Kwa hiyo sasa kongosho ndiyo inachukua jukumu sasa la kutoa taarifa sasa kwa mwanadamu katika ubongo wako kwamba unahitajika ule. Ndipo pale wewe unaanza kusikia njaa, sasa tumbo langu mimi yani linaunguruma, yani sijala toka asubuhi ujue. Yani hizo zote hisia zote unazozipata ni kutoka katika kiungo hiki tunachokizungumza kinachoitwa pancreas kwa maana ya kongosho.
Lakini pia yapo matatizo mengi ambayo hutokea kwa kongosho, ambayo matatizo hayo huenda kutokea kwa kiungo hichi cha kongosho. Matatizo ya kimaradhi kama vile maradhi ya maumivu ya kongosho au saratani ya kongosho katika hali ya namna hiyo. Ndio maana kwa idhini yake tabaraka wa taala, na mimi nimekuandalia dawa iliyokuwa bora kabisa na nikaita Binkrias, yani kongosho katika hali za namna hiyo. Hii itaenda kutibia kongosho yako na kuiacha ikiwa salama, na hatimaye kongosho ile iende ikafanye mazuri yanayotakiwa katika utendaji ndani ya mwili wako. Utendaji wa kazi wa kongosho katika mwili wa mwanadamu. Kwanza ni utoaji wa kongosho. Kutoa homoni ni moja ya jambo muhimu sana katika maisha yako wewe mwanadamu, au katika moja ambayo la jambo ni la usalama wa mfumo wa mzima wa mwili wako. Kwa mfano mfumo wa mishipa midogo midogo katika mwili wako, mfumo wa mzunguko wa damu na kulinda mishipa ya damu ndani ya mwili wako. Zote hizi ni kazi za kongosho katika mwili. Kama jinsi ambavyo mzunguko mzuri wa sukari katika damu ulio katika kiwango kizuri kunaweza kurejesha afya ya ini lako. Mzunguko wa damu uliokuwa mzuri wenye sukari inayohitajika vizuri unaweza kurejesha afya ya figo yako. Lakini pia mzunguko mzuri wa damu katika mwili wako tena ulioepukana na shida za aina mbalimbali, kwa sababu tu kongosho imefanya kazi hiyo, basi itapelekea afya ya ubongo wako. Hivyo ndivyo kongosho inavyofanya kazi. Sasa hii dawa nimeandaa kwa wale ambao tayari kongosho zao zimeshakwisha feli. Kama jinsi ambavyo imekubalika kitaalamu kuwa kongosho inayo sehemu ya mfumo wa tunasema al-ghuddati samaa kwa lugha ya kitaalamu huku, kwa namna ambayo inafanya umwagaji wa aina mbili za homoni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu na ambazo hufanya kazi ya kupangilia kiwango kizuri cha sukari katika damu yako, ndugu yangu. Miongoni mwa hizo hormones mbili ni hizi zifuatazo. Tunasema al-insulin kwa maana ya homoni ya insulin. Homoni hiyo ya insulini inafanyaje kazi? Tunasema hufanya kazi nzuri kongosho kwa kumwaga homoni ya insulin. Kipindi ambacho sukari inapokuwa imepanda sana kwa kiwango kikubwa katika damu yako, hivyo kwenda kupunguza kiwango kikubwa cha sukari iliyopanda katika damu. Kwa hiyo wale wenye tatizo la sukari, maana yake hii dawa inawafaa vizuri kabisa na kutibia tatizo la sukari. Lakini homoni aina ya pili inayotolewa na kongosho tunaita alghulukajoni kwa lugha ya huku, lakini kwa lugha ya Kiingereza wanaita glucagon katika hali ya namna hiyo. Kipindi inapotokea sukari imeshuka katika mwili, basi kongosho husimama vyema kuzalisha homoni ya glucagon ili kwenda kuzidisha sukari katika damu. Maanake damu haina kiwango kinachotosheleza cha sukari, basi homoni hii huenda kujazilizia ile sukari iliyopungua ili ibakie ipatikane sukari iliyopo katika kiwango kinachotakiwa. Lakini pia utendaji kazi wa kongosho kwa kusaidia mmeng'enyo wa chakula inakuwaje? Utendaji kazi wa kongosho kwa kusaidia umeng'enyaji wa chakula nayo inakuwaje? Isikilize hii. Tunasema kongosho hutoa baadhi ya enzyme mbalimbali ambazo huifanya kazi pamoja na juice ya manjano ambayo hutokea katika ini na nyongo ili kusaidia usagaji wa vyakula vyote vilivyoliwa na mwanadamu, usagaji ule ukaenda vizuri hadi kusaidia mmeng'enyo wa chakula kuwa vizuri na hata kusaidia mwili kunyonya virutubisho vyote vilivyomo ndani ya chakula hicho, yani protein zikachukuliwa, vitamins zikachukuliwa, madini yakachukuliwa, na vitu vingine vinavyopatikana katika vyakula hivyo vikachukuliwa. Hiyo ni msaada kutoka katika kiungo cha kongosho. Miongoni mwa enzyme zinazozalishwa na kongosho, tunasema kwa lugha inaitwa alibaz, yani aina ya kongosho ya kwanza inaitwa lipase. Inafanya kazi enzyme ya lipase sambamba na juisi ya manjano kwa kuvunja na kuyeyusha mafuta katika utumbo wa mwanadamu, mafuta ambayo kama yataendelea kuwepo yanaweza kusababisha matatizo katika ufyonzaji, yani ukawa ufyonzaji wa vile vyakula vilivyoliwa unaweza ukawa hauko sawa, na hivyo kusababisha kuhara na utumbo kuendelea kujaa mafuta katika hali ya namna hiyo. Lakini hormone enzyme ya pili inaitwa protease au protease, ambayo inafanya kazi enzyme inayotambulika kwa jina hilo kuzivunja protini mbalimbali na kujenga kinga mwilini dhidi ya bakteria na kuondosha asidi iliyosheheni ndani ya utumbo. Kwa hiyo hii ni kazi ya enzyme, na enzyme hizo zinazozalika kutoka katika kongosho. Kwa utaona namna gani kongosho bado ni kiungo muhimu sana kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo. Lakini enzyme zingine zinazopatikana katika kongosho tunasema almiliz au amylase. Inasema inasaidia enzyme hiyo kuvunja annasha au adnisha na kuigeuza kuwa sukari, kisha inageuzwa tena kutoka kwenye sukari kuwa ni umeme na kwenda kuongeza mahitajio ya umeme ndani ya mwili wa mwanadamu unaohitajika ndani ya mwili, kama jinsi ambavyo carbohydrates isiyomeng'enywa huweza kusababisha tatizo la kuhara au kuharisha. Lakini enzyme nyingine tunasita alghastrina au gastrin, ambayo hiyo enzyme tunasema utumbo unaweza kuzalisha gesi nyingi sana ndani ya tumbo kulingana na vyakula anavyokula mwanadamu. Hivyo enzyme ya gastrin hufanya kazi ya kuondosha gesi hiyo na kuacha utumbo katika hali iliyokuwa nzuri. Manake hata wale wenye gesi akiipata dawa hii ya kongosho itaenda kumtibia, kwa sababu tiba ya gesi katika tumbo la mwanadamu tayari Mwenyezi Mungu ameshaiweka kwamba tiba yake ni enzyme ya gastrin. Lakini pia hiyo enzyme nayo asili yake inazalishwa na nini? Na kongosho. Kwa hiyo kama kongosho yako ikiwa iko vizuri, manake itaweza kutibia hata gesi katika tumbo lako. Ama aina nyingine ya enzyme inaitwa amylin. Enzyme hii hutengeneza chembe-chembe za bita katika kongosho. Hivyo kwa kupatikana chembe-chembe hizo ndipo mtu huanza kuhisi njaa au hamu ya kula katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba mimi sisikiagi hamu ya kula, mimi sipati hamu ya kula, au mimi najisikia tu nimeshiba tu muda wote, maana yake huyu ukimpatia dawa hii ya kongosho ataenda kupata hamu ya kula. Maana yake mtu huyo ukimpatia dawa hii ya kongosho ataenda kupata hamu ya kula au Kuondokana ile hali ya kusema kwamba mimi nimeshiba, mimi nimeshiba, katika hali za namna hiyo. Lakini dalili za kufa kwa kongosho, ili uweze kujua kama kongosho yako sasa imekufa, na ndio maana mambo hayo unayapata, gesi unaipata, sukari imejaa, hamu ya kula haipatikani, sijui unajisikia umeshiba, ni kwa sababu kongosho imekufa. Lakini sasa utaijuaje kama imekufa? Tunasema zinatofautiana viashiria vya dalili za maumivu ya kongosho ikiwa ndio kwanza tatizo hilo linaanza. Miongoni mwa alama za dalili za kongosho yenye maumivu makali ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza, maumivu makali ya juu ya tumbo. Utasikia hapa kama kana kwamba utasema ni kiungulia. Wakati mwingine unaweza kusema ni chembe ya moyo, kumbe tatizo ni kongosho. Lakini pia dalili ya pili tunasema ni maumivu ya tumbo kuelekea upande wa mgongo. Yani tumbo linauma, lakini hasa unasikia ni kipande hiki cha huku cha upande wa mgongoni ndio unasikia tumbo hilo linakoumia. Lakini pia dalili ya tatu tunasema ni maumivu wakati wa kulishika tumbo lenyewe. Ukilishika tumbo unasikia maumivu, hiyo ni dalili ya kongosho imeshaanza kufa au imekufa kongosho. Ama dalili nyingine ni kuwa na homa za mara kwa mara. Dalili ya tano ni kutapika, hiyo inajulisha kongosho imekufa. Ama dalili ya sita ni kichefuchefu, hiyo inajulisha kwamba dalili yako ya kongosho imekufa, na hii ni ile kongosho yenye maumivu makali, ndio dalili zake hizo na kukujulisha kwamba imekufa. Bali unaweza kuipata dawa yetu inaitwa Binkriasi, itaenda kutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Lakini pia na miongoni mwa dalili za maumivu ya kongosho ya muda mrefu ni kama ifuatavyo. Yani dalili ya kongosho, maumivu ya dalili ya kongosho, kongosho yenyewe maumivu yake ni ya muda mrefu. Tunasema maumivu sehemu ya juu ya tumbo, hapa juu ya tumbo, kama ile tulivyosema huku, ukahisi kwamba ni kiungulia, kumbe ni kongosho, ukahisi kwamba ni vidonda tumbo, kumbe ni kongosho. Lakini dalili ya pili, maumivu ya tumbo ambayo huzidi maumivu yake wakati wa kula chakula. Yaani unapoanza kula chakula, unapokula chakula ndio unasikia tumbo sasa linazidi maumivu, basi hujue hiyo ni dalili ya kongosho. Lakini pia dalili ya kongosho pia kuwa imekufa, ambayo ni maumivu ya kongosho ya muda mrefu, tunasema kupunguka uzito ghafla bila kukusudia. Yaani ulikuwa na kilo 90, ghafla umefika 80, mara 75, mara 70. Yaani wewe unashuka kilo, unashuka kilo katika hali za namna hiyo. Na dalili nyingine tunasema ni kupata choo yenye mafuta mengi na yenye harufu kali. Choo chako kinakuwa na harufu kali, lakini kama kimetapakaa mafuta, ni mateketeke tu fulani, mafuta mafuta. Lakini ama dalili nyingine ni kupata kuharisha mafuta. Ukihara unaharisha mafuta, huharishi chakula chochote ulichokila, wewe ni mafuta tu, yaani katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kongosho. Jipatie dawa hii ili kwenda kuiweka kongosho yako vizuri. Sababu za kuugua kongosho. Kongosho inazo sababu nyingi ambazo zinazopelekea ikaugua na hatimaye ikaacha utendaji wake kazi. Kwa nini inakuwaje? Tunasema huanza maumivu ya kongosho wakati enzyme za mmeng'enyo wa chakula inakuwa haupatikani katika kongosho. Kitendo ambacho kitapelekea kuvuta kwa chembechembe za kongosho yako, na hapo sasa ndipo patakapotokea maumivu makali sambamba. Tunapokariri haya ya maumivu ya kongosho, maumivu makali, kumbuka kuwa yawezekana kwa kongosho ikakutana na madhara yaliyokuwa ni mazito, hivyo pia kusababisha maumivu ya kongosho ya muda mrefu. Pia utandu au tishu yaweza kuizunguka kongosho, hivyo nayo Kuweza kupunguza uwezo wa utendaji kazi wa kongosho yako katika hali za namna hiyo. Na panapotokea udhaifu katika kongosho yako, kunaweza kupunguza utendaji kazi wake wa hiyo kongosho na kuleta matatizo mengine katika umeng'enyaji wa chakula na maradhi ya sukari yakaongezeka hapo. Jipatie dawa yako ni hii. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zinazosababisha maumivu makali ya kongosho ni kama zifuatazo, ambazo hizi sababu ni miongoni mwa sababu za kongosho yenyewe sasa kwenda kuugua katika hali ya namna hiyo, na ikiugua manake na wewe ndio umekosa vile vitu ambavyo vilikuwa vikitendwa ndani ya mwili wako kwa sababu kongosho ilikuwa ikifanya. Moja, mawe katika nyongo. Mawe katika nyongo yatatokea. Ni kwa nini? Kwa sababu kongosho yako ni mawe katika nyongo yatapelekea figo yako kufeli. Matumizi ya ulaji wa vinywaji vyenye alkoholi nyingi itapelekea kongosho yako kwenda kufeli. Matumizi ya madawa makali, madawa makali unayotumia yatapelekea kongosho yako kwenda kufeli. Tunasema kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha mafuta mabaya katika damu. Maanake kuna mafuta mazuri ndani ya damu na kuna mafuta mabaya ndani ya damu. Sasa yanapoongezeka mafuta mabaya katika damu, hiyo itapelekea kongosho kwenda kufeli. Lakini pia kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha madini ya calcium katika damu. Damu ikawa imeongezekewa kiwango kikubwa cha madini ya calcium, ambayo pia yatasababisha maradhi ya goita. Si tu kwamba yataenda kusababisha tatizo katika kongosho, bali itapelekea hata mtu kupata goita, ile tadakhumul ghuddati duruqia, ule ugonjwa utakuja kutokelezea. Lakini pia sababu nyingine ya kongosho tunasema ni kansa ya kongosho. Ama sababu nyingine ya kufa kongosho tunasema ni kupata upasuaji wa tumbo lako, yani tumbo lako likiwa limepasuliwa aidha kwa maradhi fulani tu ukaingia katika operation. Lakini nje ya hapo pia baadhi ya wengine hupelekea kupatwa na tatizo la kongosho. Lakini kuharibika kwa mfuko mayai, hasa kwa wamama, mfuko wa mayai unapokuwa umeharibika inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuja kupatwa na tatizo la kongosho. Lakini kwa kupatwa na maradhi ambukizi, maradhi ambukizi yanaweza kapelekea mtu kupatwa na tatizo la kongosho. Lakini kupata maradhi mengineyo katika utumbo, maradhi tofauti tofauti tu katika tumbo yanaweza kampelekea mtu kupatwa na tatizo la kongosho. Lakini pia unene uliopita kiwango, mtu kanenepa mpaka, hiyo moja ni sababu ya kumpelekea mtu kupatwa na tatizo la kongosho. Ama sababu nyingine ni kupata ajali mbaya katika mwili, hiyo nayo inaweza kapelekea kiungo cha kongosho kikapata matatizo. Kwa hiyo yote kwa yote tunazungumzia kwenda kutibia sukari katika damu, katika mwili wa mwanadamu, lakini kwa kupitia kiungo cha kongosho. Vile vile tunaenda kutibia tatizo la gesi katika tumbo, lakini kwa kupitia kiungo cha kongosho. Lakini pia tunaenda kutibia maradhi mbalimbali ambayo yanakusumbua, kumbe ni kwa sababu ya kongosho yako imefeli, kama jinsi tulivyokwisha eleza hapo awali. Inshallah sisi tunapatikana Dar es Salaam, na kwa wale wa Dar es Salaam ni rahisi kutupata kuipata hii dawa inaitwa Binkrias. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, nami nataka dawa inaitwa Binkrias. Na kwa wale walioko nchi nyingine tofauti huko nje ya Tanzania, bara Amerika, bara Ulaya, bara Asia, wewe tunaambie wapi ulipo, tutakufikishia kwa idhini yake Rahmani. Lakini pia nikwambie Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa pamoja tunafanya dua kwa kuombea watu kwa matatizo ya aina mbalimbali.
Pia ni kualike shima alaikum, karibuni ili muweze kupata dua, na sisi tunasema minna dua wa min Allahi ijaba, sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakopatikana majibu. Inshallah ni kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.